Haya yanajiri wakati ambapo juhudi za viongozi wa serikali na wale kutoka CUF za kujaribu kutatua mzozo huo wa kisiasa zikiendelea. Wawakilishi hao wanasema wao wanapigania haki yao.
Hili ni swala jingine la uwakilishi na swala lile la rais ni swala jingine, ingawa yote yanaambatana na kitu hicho hicho, lakini hii ni kozi yetu sisi wawakilishi, na hii inaonyesha zaidi na inathibitisha kwamba hayo yaliyofanya Jecha katika nyanja zote za urais na uwakilishi ni rongi, hakuna kikatiba, hakuna kisheria. Kwa hivyo wawakilishi wana haki ya kusema sisi tumeshachaguliwa kwa mujibu wa sheria, hakuna mtu ambaye anaweza kutengua uamuzi wetu.
Kwa mujibu wa tamko la pamoja la wawakilishi hao takribani 27 kwa wanahabari Dar es Salaam waliokuwa na hati za ushindi kutoka kwa wasimamizi wa uchaguzi katika majimbo yao, wamesema katiba ya mwaka 1984 na ile ya uchaguzi kifungu nambari 11 ya mwaka 1984 zilikiukwa.
Sasa suala la kusema kwamba bara wataathirika vipi, nadhani si suala la bara au Zanzibar, ni suala la haki kwanza, kwamba huu uchaguzi unarejewa kwa kifungu gani cha sheria.
Kwa mujibu wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar, baada ya kufutwa kwa uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu, uchaguzi mwingine unatarajiwa kufanyika baada ya siku 90 baada ya uchaguzi wa Oktoba 25 mwaka huu kutajwa kuwa na dosari kadhaa katika baadhi ya maeneo. Kutoka Dar es Salaam, Spencer Lamek, ITV.